Hello, mtu wa thamani sana. Je, umeanguka na hauoni kama unaweza ukainuka tena? Je, adui zako wamekupiga vita huko chini na moyo wako hauoni tena nuru? Leo nipo kusema na moyo wako. Kitabu cha Mika 7:8, Mika 7:8. Biblia inaandika maneno haya: usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru yangu. Usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Haijalishi umeanguka kiwango gani, kuna kusimama tena. Kama iko saa ya kuanguka, basi iko saa ya kusimama tena. Hakuna mtu yeyote yule anayeanguka halafu msalaba usiweze kumsimamisha tena, kama ndani ya moyo wake akihitaji msaada wa Mungu kumsimamisha tena. Na adui anaweza kafurahia anguko lako, anaweza kafanya sherehe wakati wa anguko lako, lakini ukweli ni kwamba wakati wa kusimama tena kwako, adui atashikwa na aibu, kwa sababu Mungu akiamua kukutoa na kukusimamisha tena, adui macho yake hayataamini anachokiona. Wanaweza kakufanyia ubaya wa kila namna, wakaumiza moyo wako wanavyoweza, wanaweza kakufanyia kila baya wanaloweza, lakini saa ya Mungu kukusimamisha tena ni saa ambayo adui hawezi kufanya kitu chochote. Na huyu ndiye Mungu tunayemwita Mungu wa neema. Yeye ni Mungu wa nafasi nyingine, ni Mungu wa rehema, ile kwamba bado unaishi, ile kwamba bado uko hai, manake hiyo neema ya Mungu inaweza ikafanya kazi, hiyo rehema inaweza ikafanya kazi. Haijalishi ni nani amekufanyia ubaya gani, niko kuambia kwamba iko neema ya kuinuka tena. Kuanguka sio shida, unaweza ukaanguka, ndiyo umeshaanguka, lakini kuendelea kubaki chini baada ya kuanguka ndiyo shida. Ile kwamba umeanguka, tafsiri yake ni kwamba Mungu anajaribu kusema unaweza ukainuka tena. Habari za Samson na Delila, najua ulishawahi kuzisikia. Delila alimfanyia ubaya Samson na akahakikisha kwamba Samson ameanguka, na ni kweli alifanikiwa kumwangusha Samson. Na baada ya hapo Delila akapewa fedha na Wafilisti. Wafilisti wakawa wanafurahia anguko la Samson, lakini kitu ambacho hawakujua kwamba yuko Mungu anayeinua tena mtu aliyeanguka. Unajua kilichotokea? Ukisoma kwenye Waamuzi 16:30, Biblia inasema Samson akaota nywele, akaota nywele. Hilo neno la Samson kuota tena nywele, maana yake Samson anasimama tena, nguvu za Samson zikarudi. Samson anamwomba Mungu, anamwambia Mungu, nikumbuke, nikumbuke na kuomba unitie nguvu. Alivyoomba hayo maombi, nguvu za Mungu zikamfunika. Unajua nguvu za Mungu zilivyomfunika, Samson aliyeinuka, aliinuka akiwa na nguvu. Unajua wakati wa uhai wake Samson aliua watu 1030, lakini wakati huu nguvu zimekuja, wakati huu Samson ameinuka tena. Samson aliua watu 3,000, watu 3,000 wako ndani wanafurahia. Samson kwa nguvu zile zilizokuja akawaua. Tafsiri yake ni nini? Mungu akikuinua, saa ya kusimama tena ikifika, unaweza ukafanya mambo makuu kuliko hata uliofanya kabla. Kwa ile kwamba umeanguka, iwe ni kwenye mahusiano, umeanguka iwe ni kwenye huduma, umeanguka iwe ni kwenye kazi, eneo lolote lile ambalo umeanguka, uhusiano wako na Mungu unaona kabisa hauko pale unatakiwa kuwa, na adui wanafurahia hiyo hali. Nisikilize, iko neema ya Mungu kuinuka. Mwambie Mungu siku ya leo, Mungu, kama ambavyo ulimkumbuka Samson katikati ya anguko lile ukamwinua tena, Mungu ninaomba hiyo neema ipite na kwangu. Mwambie Mungu, ninaomba unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke. Ndio adui zako wanafurahia kuanguka kwako, wanafanya sherehe kwa sababu umeanguka. Marafiki zako inawezekana wanafurahia anguko lako, lakini iko neema ya msalaba, iko neema ya msalaba. Mwambie Yesu, ninaomba unikumbuke, ninaomba unikumbuke. Nami nakuombea neema ya Mungu ikukumbuke, neema ya Mungu ifanye kitu kwenye maisha yako. Amen.